Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kabla sijasema hotuba yangu, naomba nilete salamu za Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, ambaye alitamani sana awepo hapa, lakini amepangiwa jukumu lingine na Mheshimiwa Rais, hivyo akaniomba nimwakilishe. Amenieleza niwaeleze kwamba atahakikisha kwamba mnafanya shughuli zenu salama na mnaondoka salama. Lakini kubwa zaidi amesema tukutane Mei Mosi, ambapo kweli amehakikisha kwamba mkoa wa Arusha utaenda kufanya historia ya kufanya mapokezi makubwa sana. Kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Arusha, tunakukaribisha sana jiji la Arusha. Tunajisikia fahari sana kupata ugeni huu, kuwa wenyeji wa matukio makuu ya kitaifa, ikiwepo tukio hili kubwa la maadhimisho ya siku ya usalama na afya duniani ambayo yanaadhimishwa hapa kwetu siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wenyeji wa Arusha tunafarijika sana kuwaona wageni wamefika salama kutoka huko walikotoka. Ndugu mgeni rasmi, niungane na wenzangu kuwapongeza washiriki wote wa maonyesho kwa kazi nzuri ya maonyesho na ambayo yamefana sana. Bila shaka, Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea watu wanavyoonyesha teknolojia za kisasa zaidi, na kwenye mabanda tumeona teknolojia nzuri na za kisasa za uokoaji wa watu wakiwa wamepatwa na majanga mbalimbali na kuhitaji kuokolewa, kitu ambacho ni kizuri, hususan ukizingatia kuwa mkoa wetu wa Arusha una shughuli nyingi za uchimbaji wa madini, utalii na wachimbaji wadogo wadogo. Vile vile kumefanyika mafunzo ya wajasiriamali wadogo hapa mkoani kwetu Arusha. Kwa niaba ya mkoa napenda kuwashukuru sana OSHA kwa mafunzo hayo kwa ndugu zetu wajasiriamali, kwani elimu walioipata itasaidia kuboresha utendaji kazi na hivyo kufanya kazi zao ziwe zenye tija na kukuza vipato. Vile vile kupitia maonyesho haya, nina imani wananchi wa Arusha watatumia elimu hii walioipata kwa maonyesho ili waweze kuboresha ufanyakazi wao unaozingatia usalama na afya wakati wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Napenda kuupongeza uongozi wa OSHA kwa kazi nzuri wanayoifanya, na hata mwaka huu wakaona umuhimu wa elimu hii ifike na sisi watu wa mkoa wa Arusha ili tuweze kufaidi. Tunaomba elimu hii isiishie hapa tu, iwe endelevu ili iweze kuwasaidia wananchi na taifa kwa ujumla. Tunapozungumzia swala la usalama, tunaongelea swala zima la uchumi wa viwanda. Hatuna budi kusisitiza swala zima la usalama wa afya, kwani pamoja na kupunguza ajali itaweza kusaidia pia kukuza uchumi na kuondoa utegemezi kwa familia na taifa kwa ujumla, kwani gharama ya kuanza kumpa fidia au viungo bandia mtu aliyeumia kazini ni kubwa, na hivyo kusababisha taifa kuwa na mzigo mkubwa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.